Tunamfuata nyuma. Kufuata Yesu kunahusisha kuacha. Ambia mwenzako, kufuata Yesu kunahusisha kuacha.
Kufuata Yesu kunahusisha kuacha.
Na ndiyo maana ikifikia wakati ambapo nakuambia kwamba wacha uongo, unaona kwamba ni ngumu. Wakati ambapo Petro aliwacha na nyavu zake akaziweka kando na akaamua kufuata Yesu, his life changed. What you need in your life is to follow Jesus Christ. Fuata Yesu kwa neno lake. Fuata Yesu kwa maombi. Fuata Yesu kwa simu yako. Fuata Yesu kwa maisha yako, and you will see that your life shall change. Na wengi wetu tunafuata Yesu kwa umbali. Lakini Petro alitembea na Yesu, wakamfuata. Wakati Yesu anasikia njaa, wako na yeye. Wakati ambapo Yesu anakasirika, wako na yeye. Wakati Yesu anabadilika mavazi, wako na yeye. Wakati Yesu ameenda kuomba, wako na yeye. Wakati Yesu anapigwa, wako na yeye. Wakati Yesu anatembea akikemea mapepo, Peter was there. Lakini hata wakati unasema kwamba tutafute Yesu saa 9, wengine wetu tumelala. Tutafute Yesu hata kwa matoleo, wengine wetu hatuko pale. Tutafute Yesu, fuate Yesu hata kwa muziki wa kucheza peke yake, we are not there. Tufuate Yesu kwa tabia zetu, we are not there. Yesu anatafuta watu ambao watamfuata, na watu ambao watafuata Yesu atawafanya. Nasema kwamba Yesu akasema kwamba njoni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakati ambapo unafuata Yesu, Yesu atakufanya. Jesus will transform your mind. Yesu atabadilisha fikra zako. Yesu atakubadilisha. Neno la Mungu linasema kwamba waliofuata Yesu walikula mpaka samaki yenye hawakwenda kuvua. Walikula mpaka mikate. Walikula mpaka mikate wakashiba. Sio mara moja, Charles. They ate. Walikunywa. Hata ilifika siku nyingine Yesu akawaambia kwamba endeni kwa mji fulani na mtaona mtu, mwambie kwamba Bwana anasema tuandalie chakula. Imagine Yesu anasema kwamba Charles, toka hapa muende Moi's Bridge na mtakutana na mtu, utamfuata kila saa, kila wakati. Waache nyavu yao, waache nyavu ya mawazo mabaya, wawache mawazo maovu, wawache malaumu, wawache fikra zao, wamwambie Bwana Jesus take control, and Jesus take control. Na Yesu ni mzuri sana. Si hata sasa hivi nahubiri injili na watu hawataki. Yesu halazimishi mtu. Lakini mimi nimesema kwamba nitamfuata Yesu. Nikuwe na uzima, nione baraka, nione ushindi, macho yangu yafunguke, magonjwa yapone. Ukifuata Yesu hata utapata kwamba kama ni magonjwa yanaondoka yenyewe. Yanaenda tu. Naanza kujiuliza yalienda namna gani? Yalienda tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu wako kufuata watu wengine. Watu wako wanafuata watu wengine. Nyanya yangu anasema nini? Nyanya yangu alinionyeshanga dawa ambayo nitakana nichune ikiwa hivi inakuwa hivi. Tayari wametoa Kristo kwa njia. Fuata Yesu na maisha yako yatakuwa mazuri. Let Jesus take control in your life. Let Jesus be of more in your life. Wacha Yesu akuwe ndiye sehemu kubwa kwa maisha yako. Wacha Yesu awe ndiye the center bolt. Kuna wengine tunaona kwamba center bolt. Yaani yeye ndiye nguzo ya muhimu. Lakini kufuata Yesu mahali ambapo kuna challenge ni mahali pa kuacha nyavu. Nitawacha aje? Nitawacha aje hii tabia? Nitawacha aje hii gambling? Nitawacha aje hii ulevi? Nitawacha aje? Nitawacha namna gani? Nitawacha aje mambo ya familia yetu?
Ati nifuate Yesu. Hii ndio biashara inayonipea faida. Kufuata Yesu mpaka uwe tayari kuacha, na hapo ndio kuna shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Petro waliziwacha nyavu zao na wakamfuata Bwana. Hiyo ni hatua ya imani. Wakati ambapo unaamua kufuata Yesu, you must be somebody who has faith in Jesus. Lazima uwe mtu ambaye utakuwa na imani katika Bwana. Lazima ujiambie kwamba Bwana hataniangusha, Yesu hataniwacha, Yesu hataniangusha mimi. Mimi nimeenda na chochote kitakachotokea huko ni sawa. Praise God.
Amen.